Ndani ya studio tuko na mgeni wetu kama nilivyokuwa nimekuarifu, ako ndani ya studio na tayari tuko ready for the conversation, si ndio? Kama uko na swali lolote, kumbuka kulidondosha kwenye 22277. Kwanza karibu sana mgeni wetu siku ya leo.
Asante sana, Kambua.
Alright. Kwa yule ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza, labda uweze kumwambia wewe ni nani, unafanya kazi gani, kwa sababu siku ya leo tumekuja kuzungumzia labda nafasi ya mwanamke kwenye uongozi wowote. Labda uweze kutuambia wewe ni nani, unafanya kitu gani?
Asante sana, Kambua, again, and mimi kwa majina naitwa Lillian Ngala. Nafanya kazi ya Diamond Trust Bank kama HR director and apart from that pia mimi ni nafanya kazi na wamama wajane, nawashughulikia, so nafanya mambo ya charity work na make sure hao wajane wanapata nyumba, at least mvua isiwanyeshe, wasikue nje wakipata tatizo na mambo kama hayo.
Alright. Siku ya leo tumekuja kuzungumzia nafasi ya mwanamke katika uongozi, na mara nyingi tukisikiza watu wengi sana, sijui ni myth ama tutasemaje, a lot of people utasikia wakisema kwamba ai, uongozi wa mwanamke siku zote unakwanga tu na itilafu, unakwanga na shida, mara mwanamke atakuja emotions zake haziko sawa, mnaanza kukosana. What can you say about that? Tuanze hapo.
Kambua, I don't think ni tuko na emotions ama ukiangalia leadership ya wanawake and especially companies hizi ziko led ama zinaongozwa na wanawake, utapata hizo companies zinafanya vizuri sana. Even nchini hapa tunazijua benki zile zinakuwa wanawake ndo wanaziongoza ama companies zozote utapata wako mbele. So issue sio ati ni emotions ama tuko na tashwishi kiasi, ni vile hatujapata hiyo nafasi kabisa. So it's a myth, yes, to some extent, lakini pia sisi unapata tukiwa pale chini, tukiwa bado tuko kwa level ya chini, unapata tuko na hiyo hatujapata kuwa strong enough. Unapata mtu ako na maybe mood swings, tunasemanga zambo za mood swings and all that, but the moment mwanamke ama mama amepewa cheo kubwa pale juu, hakuna kitu kama ya sisi tunakuwa wanawake wanapata tunapata uko na hiyo roho, kindness, tuko na empathy, tuko na utulivu. Mwanamke ndiye atajua kama hujakuja kazi, lakini hata ku write off bado atakupatia another chance. Tuko na hiyo humility ya kuuliza hata ni nini mbaya, Kambua, you didn't come to work. Tuko na hata kwa boardrooms utapata empathy ile tunaleta hapo kwa meza ya boardroom sio vile the other gender atakuwa anafikiria. So at the leadership level I think ladies tunajaribu. Mahali tuko na shida kidogo ni hapa chini kwa hii level ya kuanzia. Hapo ndo unapata bado tunakuanga na hiyo, cause nimepitia yoyote, unapata the way I would reason kuwa mchanga pale ni tofauti because umezaliwa msichana, tumewekwa kuna hiyo kuteketezwa ama
Kudekezwa.
Kudekezwa. Sasa unapata hiyo unabeba mpaka kwa kazi, aujui pale kwa kazi unafaa kwenda na uonyeshe what you're made of. It's not about nani atakubembeleza pale kazini. So at the lower level unapata tuko na hiyo shida kidogo, but the moment umepewa platform, hiyo platform kubwa, na sasa wewe ni CEO, wewe ni director, you will become very much better because tuko na hiyo iko ndani yetu, hiyo nurturing iko tunaweza nurture watu. Mwanamke ndiye atakwambia hata, you know, I can see you are not okay, please go home and take care of yourself, kesho kuja tufanye kazi. I don't think ile gender ingine atakwambia hivyo.
Okay. But kutokana na maelezo yako, can we say that kuna kaukweli? Especially hapo vile umesema mtu akianza ndio utapata maybe umepata kacheo haukukuwa nako, ni hapa chini kidogo, like ume advance tu kidogo and then una feel like unaweza kalia kila mtu, una feel like kuna kaukweli.
Kwa kweli iko kidogo, but sio kitu naona kuna hiyo ni vile tumelelewa, unapata ladies, you're supposed to be seen, not to be heard. Sasa out of that ukipata Sasa umeanza kazi, you want to assert yourself, unataka kujionyesha sasa.
Opportunity kidogo. You now want to be heard.
You want to be heard, you want to be seen. Sasa unapata uko na hiyo whatever iko ndani yako, unataka kujionyesha, but the more tunakaa kwa hiyo platform ya uongozi, unapata unatulia, unakuwa mtu, unapata kuna hiyo utulivu, kuna you are concerned about not just performance but hata vile mtu amekuja kazi, mtu mwenyewe, because I keep saying isikuwe tu mambo ya results, nani hajafanya kazi, but mtu mwenyewe pia.
Ako sawa. Sasa hiyo I think kuna kwa kweli at lower level pale chini tukianza kazi hiyo iko because hatujazoea. Sa kitu kidogo mtu atakuwa na mood swing, amejifungia kwa choo, ameenda kulia. Utapata kijana ameenda kulia kwa choo. But ladies utapata ameenda because bado hajazoea hiyo kazi ya kuambiwa fanya hii and do this and do that. Sasa unapata tunapata hiyo jina mbaya ya wanawake wako emotional, wako na hasira, wako this and that. Ni kwa sababu ya hiyo vile tumelelewa, hatujazoea hiyo whatever.
Umezoea kutreatiwa kama baby girl.
Baby girl, yes.
Na sasa hapa unaongoza wanaume wenye wako very logical.
Yes. And hapo sasa unapata kutakuwa na hiyo shida, but the moment umeingia kwa hiyo platform ya uongozi, women even do better kuliko wanawake, wanaume. Hiyo ni kweli iko hapo.
Okay, nataka utuambie safari yako ya kuwa HR director. Ni kitu gani kilikusukuma labda kuwa kwenye uongozi? Was it something that was in you? Is it something that maybe ulitamani kufanya ama ni watu tu walikuambia naona uko na aspect ya uongozi?
Uongozi kitu ya kwanza lazima ikuwe ndani yako. Mtu akikwambia nauna hautafaulu.
All right.
So it has to come wewe kwako mwenyewe ujisikie uko tayari kuchukua uongozi and then grab it. Uongozi itakupata tu umepatiwa, you won't succeed because unapata vile utakuwa unaongoza watu, wewe mwenyewe unajidoubt number one. Hata kazi yako pia inajionyesha tu. Ukienda mkutano hauna kitu ya kusema. You've been to meetings unapata lady will say maybe ataulizwa, "Do you have anything to add?" Mimi, exactly.
No. I'm okay.
I'm okay. Everything has been said, whatever I wanted to say. Ile nilikuwa nataka kusema yote yamesemwa.
Imesemwa.
Sasa Kambua, surely utagrow aje hivyo kama wewe kila siku vitu zimesemwa ilikuwa nataka kusema?
So tunafaa tusikie opinion yako at least. What do you have?
Tunafaa kusikia opinion yako, tunafaa kujua pia wewe umekuja kwa hiyo meza because you have what it takes, because unaweza. That's why umekuja kwa hiyo meza. But kama umekuja kwa hiyo boardroom ama kwa hiyo meza ya komiti ama meza ya uongozi ya Radio Maisha, na wewe kila siku kuulizwa program iko namna gani leo, ah, mwenzangu Dennis amesema, mwenzangu Brenda amesema. Sasa unajilower, unajiweka chini. But Brenda, sorry, Kambua, if iko ndani yako utapata unajisukuma. Sasa yangu ilikuwa ni ile ya kujisukuma because nataka na najua I have what it takes, kujiamini na kujituma. Kama hujiamini na hujitumi, Kambua, wenzako watakupita na wewe uko pale pale. So for me is about knowing yourself, believe in yourself, self belief. Wanawake, sorry, especially wa ladies, hiyo self belief pia unapata inatusumbua kidogo. Like I said, unapata tumelelewa ile ya tunafaa tu kuonwa, tufai kuongea sana, unajikaza sana, we ni kimbelembele. No, hakuna kitu kama hiyo.
Unajicoil, unajirudisha, unakunja kamkia.
Yes, unajirudisha nyuma, ufai kujikunja kabisa because ukiangalia gender hiyo ingine, men ama wanaume au wanajituma. Mtu hata CV yake, I meet criteria yote hiyo imewekwa kwa advertisement ya Radio Maisha, wanataka maybe broadcasters, but at the end of the day a guy will only have maybe 50%, lakini atakuja interview. But ladies tunangoja tupate 100% ile tuko nayo ikuwe 100 ndio tukuje.
Ile yenye tuko nayo.
Unaona, na pia tukikuja utapata by jioni ikifika saa 11 tunataka kwenda nyumbani, hatujitumi sana.
Oh.
So I think for me hiyo kujituma, kujiamini na always kuwa mbele, kujipatia hiyo motisha kuwa mbele, you will make a difference.
Wakati ambapo unakuwa kiongozi, did you have a role model ama kuna mtu ambao ulikuwa unaangalia unasema, ah, nikiangalia kazi ya huyu mtu huwa anaifanya perfectly. I really would like to be like them or hata zaidi?
Good. Kambua, I think yangu is slightly different. Si ati kuna mtu naangalia. For me it was my dad, mzazi, babangu.
Oh, wow.
Unapata aliweza kunipatia hiyo motisha nikiwa mdogo, ile I can see you, uko na what it takes, unaweza kuwa somebody, you will be a very senior person. Out of hiyo maongelezo, hiyo affirmations, unapata unajiamini. So anytime nilikuwa na just kama si cheo, kazi yote nafanya tu na believe hiyo ndogo nashika, whatever it is, juu si kuanzia director, nianza pale chini pia mimi. So ukiwa pale chini unajiuliza, baba aliniambia mimi naweza kuwa this, hata mimi naweza kuwa kiongozi kwa hizi kampuni. So unajituma because self, hizo affirmations ziko within you, self belief au na self doubt imetoka. So it's not like I was watching others. For me it was more of it iko inbuilt. Yeah, nilikuwa mdogo from hiyo Class 1 huko chini kabisa, unashinda ukiambiwa mambo kama hiyo. So naambia pia wazazi, hizo vitu tunaongea kwa watoto, ukisema negative itawafuata, ukiongea positive inafuata, because unashinda ukijiuliza, "Hey, but so and so said I can do it. What is so difficult?" Yeah, so for me it's more of a self belief.
Kuna watu wengi wanasemaga kwamba sijui wasichana wa siku hizi, babako amezoea kukwambia ati wewe ni princess. You're not a princess. Na wewe umesema kwamba mtu mentor wa kwanza alikuwa ni babako mzazi.
Kabisa.
Alikuwa anakuita haya majina kama princess, my beautiful, and ni vipi aliweza, kama ni kweli, ni vipi aliweza kutenganisha maybe hivi vitu vizuri ambavyo anakuambia na kukumentor pia kuhakikisha kwamba you know what, you can do this, you got this?
I think the fact that angeniambia sio lazima mahali uko ndio ukae. So the fact that unatoka background ya umaskini ama background yako saa hivi unajiona hii ndio mwisho, hapana. Hii maisha unaona hii good ya strong people or people who've made it in life, successful people, au watu wamejinawiri, is that nawiri?
Yeah.
Unapata ni watu kujituma na kujiamini. So even wewe you can, and one day will be very something, vitu kama hizo. Sasa hiyo kuongea positively, affirmations, those kind of words, unapata pia inakuwa part of you. So even ukiwa primary, unajua hivyo. Ukiwa kwa class, unajua mwisho sio class, after hiyo class kuna ingine. High school, mwisho sio class, mwisho sio high school, those kind of things. So I think ni more of kuambiwa na huyo mtu pia unambelieve because you can see pia anajituma. Yeah, so hiyo kujituma unajua ni part of growth.
Alright. Wewe kama mwanamke ambaye ni kiongozi, HR director to be precise, kuna kuwaga na changamoto. Obviously you're a very beautiful lady. Yeah.
Oh, I did about that. Thank you.
You are, you are.
Thank you.
Of course you are. Uko pale ofisini, wewe ni HR, you're supposed to hire, and then watu wamekuja, labda wamekwambia kwamba unajua mtu amekuja hapo ako vizuri, amekuja anakuambia kwamba, "You know what, I got this for you, if only you're going to give me this job." Kuna ina happen labda kwenye maofisi ambayo maybe unafanya kazi, does it happen? Because tumesikia mara nyingi baadhi zinafanyika na kuna wengine wanachukua. Yes, unapata kwamba kuna mtu ambaye alikuwa qualified kabisa, lakini kwa sababu kuna mtu hapa alitoa advance, you know what, they are going to get the job and huyu mwingine itabidi asubiri ama atafute kwingine. Does it happen?
Kambua, vitu kama hizi ama mambo kama haya ni very painful, ni machungu sana, because number one, ndio sa mtu akuja kutafuta kazi, inamaanisha ana hiyo pesa, na tuanzie hapo. Mara ya pili, kitu ya pili inamaanisha anatafuta hope, like there is something good that is coming out, as opposed to wewe kumuitisha pesa. So the moment umefanya hivyo, kama hiyo mambo tunasikia zinafanyika, kama yako ni mabaya sana, and it's just a matter of time ita catch up na wewe. Well, kama wewe ni mkubwa, mkurugenzi, whoever you are, it is very wrong because number one, ukuwekwa hapo kufanya kazi kama hiyo. Uliwekwa hapo ku impact lives, to change lives, ku make because those opportunities are there. Recruit kama iko, why would you ask for money? Mbona uitishe pesa? So I think for me ni kitu ningesema ni ndio nimesikia inafanyika, and especially in the public sector sana sana. I think public hiyo, not private sana sana. But again, kama yako zinaendelea vile tunasikia, ni mambo ya kuhuzunisha sana, because huyo kijana, huyo msichana unaharibu maisha yake. Maybe hana hiyo pesa ya kutoa. Sasa umemnyang'anya hiyo nafasi, umepea mwingine. Hata mbele ya Mwenyezi Mungu ni mambo mbaya sana.
Alright. Wewe ni mwanamke ambaye ako kwenye uongozi na tunajua kwamba a lot happens. Labda niweze kuuliza changamoto kuu ambazo unakumbana nazo wewe kama mwanamke ambaye ako kwenye uongozi ni gani?
Wow. Namba kwanza, so namba moja ya kwanza ni unapata nikiangalia from the charity work na pia from kazi yangu ya 8 to 5. Ya kwanza, let me acha niangalie kazi ya leadership ya kawaida ya 8 to 5. Unapata hapo ukianza, and that is from my own experience, Kambua, unapata you have to do more Ndio uonekane. Unlike men, yes, you have to do twice, you have to do, you know, you have to put in the work twice ndio uonekane, ndio usikike. But sio hiyo iko supposed kuwa challenge ya ku make, ya kukufanya u give up. Hiyo ni challenge ya kukumake uendelee. Kumbuka niliambiwa mimi naweza, so najiamini kwanza.
You've grown with that.
With that in my mind. So whatever wants to put me down, ama kitu nikisikia inanipatia hiyo hofu ama inanipatia changamoto, nitaifanya zaidi. Kama ni kuongeza masaa, when I started Kambua, when I started my career hapo middle management, before kufika top, up at the top level, unapata hapo sasa I do more hours. Kama ni board paper unataka ikuwe mzuri zaidi, unaongeza those kind of things. But changamoto kubwa ni ile mtu anaona unaonekana kama msichana kwanza, wakuoni kama leader. But hiyo pia ni kitu una address, how you show up, vile unavaa, vile unaongea, vile unafanya kazi yako, ndio utapata hiyo heshima ya kusema huyu ni director mwenzetu, ama huyu ni manager mwenzetu, ama huyu ni kiongozi mwenzetu. Utapata hiyo nafasi kwa meza. Wewe sasa ukienda kwa meza hiyo ya maybe what people are discussing, hauna kitu ya kusema. Kambua na kila mtu amesema kila kitu. Sasa unajishukisha. So hiyo challenge iko, but you have to assert yourself and grab that space. So for me, I think bado kitu naweza ambia ladies, the ones who are just taking up leadership, you lazima ufanye kazi yako na usingoje kupewa nafasi. Kuwa wa kwanza kusema niko hapa, grab it.
Oh, grab.
I am here, I will do it. I'm not so 100%, but I'm willing to learn. Positive mindset. Always uko go an extra mile. Usikuwe tu because sasa 5 imefika unaenda nyumbani. Sisemi watu wafanye kazi late. Hapana, mi kwanza ni HR people, watu waende kazi, watu wafanye kazi waende nyumbani. But kama ni kazi unaona bado unalemewa nayo, ongeza. There's a time I would even work up to Sundays kwa sababu nataka Monday ikifika, pale nilikuwa nimekwama kidogo, I'm able to speak about it confidently.
Yeah, I did this.
I did this because Sunday nimelala hapa nikifanya, nikiji make it better, nikiongeza hiyo kazi ikae mzuri. So another changamoto nikiangalia kwa otherwise, the playing field is all leveled, but that leveling lazima ukuwe part of it, ikuwe hiyo unyoroshe, ikuwe sawa sawa ya kila mtu. Ni wewe utamfanya hiyo kazi. Ukiangalia side ya charity, Kambua, na hii lazima niseme, when it comes to charity work it's very challenging. Reason is, sana sana kwa mali tuko kama Kenyans, unapata Wakenya, viongozi wengine, especially wanasiasa, wanakuona ni kama you are a threat, you want to get into political space. Ya kuangalia kama a lady who is just there doing her work, to help others, you want to make a difference in the world.
To help other ladies,
There's a reason why hata maybe kuna sababu ile unaona najengea wanawake, wajane. Mamangu alikuwa mjane. So out of that, I know what, yeah. Baba, my dad, my baba alikufa kama tuko high school.
Oh, sorry.
And Yeah, thank you. So out of that there's a passion that I have for women, especially the widows. Yes. So ukifanya hivyo wanaona ni kama labda una lengo ingine, na I'm sure maybe ningekuwa a man, wangekuwa na shida, maybe wangepigana huko kivyao. I don't know. So inakuwa challenge, but what you do is, like I said, Kambua, vile nimesema, ukijiamini na unajituma, hata hiyo uoga utakuwa na, utaendelea kujenga.
True.
Nimejenga 112 homes. Next week, the next week naenda tena kujenga nyumba ingine, hauchoki because unajituma.
Actually, I was to come to hiyo point ya charity work, but before tuingie hapo rasmi, labda uweze kuniambia sifa gani za kiongozi ambazo labda mwanamke anafaa kuwa nazo ili ku make sure kwamba amefanikisha safari yake ya uongozi kama mwanamke, kwa sababu kuna wengine wamejaribu ikashindikana. Kuna mwingine anataka kuingia kwenye uongozi lakini labda they don't know what it really takes for you to be a leader. Ni kitu gani ambacho mwanamke ambaye ni leader anafaa kufanya ili kuhakikisha kwamba safari yake imekuwa ama imekamilika ama imekuwa ya kufaa?
Swali mzuri sana, Kambua.
Ndio.
Kitu ya kwanza, lazima kama mwanamke, ile courage wanaume wako nayo, courage ni hiyo confidence, yeah, hiyo courage, yes.
The confidence,
Sasa hiyo courage wanaume wako nayo naturally, most of them wako nayo tayari. Sisi unapata tuna hiyo, tuko nayo lakini haitoki nje sana. Tunafaa Umeweka wall.
Umeweka wall.
Toka nje, start doing. When I started build, nikianza kujenga nyumba ya kwanza, nilikuwa na uoga, ai, nitaweza? Mafundi nitawatoa wapi? Wako wapi? Nani atakuwa anafanya hiyo yote? How will I be sent? Unaona, unarudi unajiongelesha negatively. But the moment nilisema no, I can do this.
Yeah, I can do this.
Nikachukua gari, nika travel nyumba moja ya kwanza, sijawahi stop kwa sababu ya hiyo courage. So courage na confidence pia. Confidence, Kambua, inakuja out of courage. Courage ndio inakuja kwanza, unasema nitakuwa wa kwanza, nitapanda. Duna kama umeona video zangu, napanda mpaka roof, najenga na mafundi na misumari. So nitakuwa wa kwanza cause kimila yetu wanasema huwezi panda roof. Napanda, naweka mabati, hakuna kitu imefanyika. So that is courage. So there is no mila here. Hakuna cha hiyo.
You're driven by your passion.
Exactly. And also the purpose and your mission in life. The moment umejua, Kambua, mission yako ni nini kwa hii maisha, kama mission yako ni kuchange people's lives, kupatia watu makazi, isiyo kuwaitisha hongo, Kambua, utaipatiana kazi, hautajua hata hizo mambo zingine unasikia unauliza ya hongo, because it's not part of you. You are here to make a difference. You're here to make a, that is your mission. Hiyo ndio sababu yako ya kuwa kwa hii planet. Na kwa hii planet, hii dunia pia, tuko kwa masaa very short, so we do need to do ile tunafaa kufanya. Courage is important for a lady because courage nditakupea confidence, so that hata mtu akijaribu kuku maybe kuongea, anajifanya ili nini, haikuingii because you have the confidence in you. So courage ni kitu muhimu. Hiyo kujituma pia, just knowing that tomorrow will be better. Even today unaweza enda na upate mafundi hujafanya kazi mzuri, isikuchafue roho. Tomorrow you'll do a better house. Today, leo maybe umeenda board meeting, Kambua, umeenda huku board yako haikutoka mzuri, your presentation was not very good. That is not the end.
There's always tomorrow.
There's always tomorrow. What was not right kwa hiyo board paper, enda usafishe, tengeneza sawa sawa.
Kabla tuingie kwa charity work, actually, kuna kitu kimoja umezungumzia kuhusu uongozi, confidence.
Very important.
Is there a difference between being confident and being overconfident, and what is the effect?
Very good question, Kambua. So being overconfident inamaanisha you cannot even huwezi angalia hata nyuma ujiulize, what can I change?
Ama huwezi uliza
What do I need to improve? Wengine. Yes. Kambua, kiku maybe your colleague ame kurectify, that was this, that. Hata utaki kusikia hapo hiyo part. Because wewe, ananiambia nini?
Huyu ananiambia nini? What do they know? Mbona hakuwekwa kuwa kiongozi ya
Nimekaa hapa. Mbona kwa kiongozi? Nimekaa Radio Maisha for 10 years, ananiambia nini? You know those kind of things. That is being overconfident. So overconfidence also inaweza kuwa very dangerous, very ninio, inaweza kudeter from growth because auambiliki, ausikii. So utapata utafika mahali people wataanza kama uko na team yako, team itazidi itakwambia tu, "Yes, yes madam, yes sir, yes madam, yes, sir."
Kwa sababu wanajua hata wakikwambia anything.
Hauta change. Yes. But Kambua, when uko na hiyo confidence, but you're also humble, uko na utulivu, uko na unyenyekevu, unaweza uliza timu yako, how well can we do this? How any other means, tunaweza fanya nini, tunaweza improve on these other things. Otherwise wewe unapata wewe ni mtu ule, wewe ndio alpha na omega.
Your word is final.
Your word is final. Na hakuna kitu unataka kusikia. Maybe kuna presentation mahali fulani utaki hata kupeana watu wakusaidia nayo. And most of the time, Kambua, your team is much better than yourself because team yako maybe kuna watu 10. Imagine 10 heads, vichwa 10, na wewe ni kichwa moja. Sasa hizi 10 ideas,
Hautaki kusikia.
Kama imagine ukaziweka pamoja, One which is yours, it will never be complete.
You're only taking one.
But if you want to flourish, if you want to thrive, ukitaka kama hiyo kuflourish as a leader and bloom as a leader, you have to be very teachable as well, because you also get to learn from the rest. But huwezi kuwa yako ndio final and everything. So that overconfidence pia inaweza kukusumbua.
Alright. Sasa wacha tuingie kwenye charity work. Mahali ambapo labda tumetoka sasa kwenye ofisi, tumeingia kwa society. And I understand whatever you're doing right now, you're giving back to the community.
Absolutely.
Na umesema, nilikuwa nikuulize actually, wewe ulianza vipi kufikiria kwamba I want to help people, I want to go meet wajane, but you've already told me that your mom was one of them.
Widowed.
Yeah, but now nauliza, obvious ukianza kuanza kitu, especially charity work, lazima kutakuwa na vitu vinahitajika. Kuna hela itahitajika, labda utahitaji support kutoka kwa watu tofauti. Kwako wewe ilianza vipi? How was it for the beginning?
For the beginning. So Kambua, for me ni mambo ya resources. I would say ni my own savings. Vile unaweza tithe kwa kanisa is the same for me, because najiuliza, why am I here?
And for how long? Since we don't know for how long, I know why. The why I know. The why ni kusaidia wengine, not just for myself. But hii swali, Kambua, iwezi kuja kwako kama hujafanya hiyo self retrospection mwenyewe, ujiulize hiyo swali. Mtu hawezi kuja kuambia, "Kambua, from today onwards I want you to start doing this." Hauta connect, hauta connect, utapata kuna hiyo gap. But the moment umeanza kujiuliza, why am I here? Why do I exist? Is it just to come to Radio Maisha every single day? No, there's more to that. Is it just to look good every day? No, there's more to that. Is it kama ni maybe, what is it? Hiyo what is it ikianza kukusumbua, the why, Kambua, you'll get the answer.
True.
Na it doesn't, the answer might not come instantly. Yangu ilichukua time and it came around mid 30s, and by the time I was getting to my 36, 37, I had the answer. So ni kitu ilianza kunisumbua na kunisumbua. I was asking myself, hii Kambua, you'll start even changing cars, moving homes, moving I don't know what jobs. That is not the solution. That void bado iko. Unapata unanunua gari moja, unataka ingine. But haupati hiyo satisfaction. So where is that satisfaction?
You're always looking for something.
For more. Sasa hiyo more na zaidi haiko kwa makazi.
True.
Hiyo more na zaidi haiko kwa manyumba kubwa kubwa ama magari kubwa kubwa. Hizo nyumba, hizo gari tuta change, but at the end of the day you're still empty. That emptiness stops the moment umerealize your why. And your why, Kambua, could be maybe working with the widows, I don't know. Maybe it could be hii kazi unafanya, but unaifanya unaelimisha watu. Everybody akona why yake, but that why you must look for it.
True. So umeingia sasa, umeanza kufanya, na wakati ambapo umeanza na maybe na savings za kwako, umeenda pale, labda umesaidia watu, umesema kama vile mimi naweza chukua bahasha nikapeleka kanisani. What you did, you took something, maybe food, maybe something, school fees, unapelekea wale wa mama ambao labda wazee wao hawapo. So umeweza kujisustain vipi? Did you get some helpers along the way? Did you get sponsors or what happened?
Very good question, Kambua. Sasa mimi ni iron sheets, mbao, misumari, hiyo tu nabeba, napeleka, na kama sijapeleka, na tafuta fundi, tuna organize, tunapatana kwa site. To answer your question, ni mimi mwenyewe, sina wafadhili, sina sponsors, na sitaki kuwa nao, not because naweza sana, hapana, kwa sababu I know it's giving me the joy doing it myself. But mbeleni nikitaka kuongeza watu, Kambua, na the rest, why not? For now, as I'm speaking with you, for the past 8, 9 years, this is the ninth year, I've been doing it alone because it's a calling. It's a calling that it's just like you saying, why do I employ people? For me, if kuna nafasi, unaona they've met the criteria, wacha wafanye. So same to this one, I'll get my savings. It is something I don't negotiate, Kambua. Every month there's a fund that I set aside, and certain amount I set aside.
Umesema like 9 years, na umesema so far umejenga nyumba ngapi kwa hawa watu?
This will be the 13th year. Sorry, the 113th house. Mia moja and 13th. Yes, hii tunaenda next week.
Yenye unaenda next week.
Yes. In the next 2 weeks naenda July 9th. Yes.
So let me ask, what keeps you moving? Umesema Of course umesema kuna passion, kuna huo wito, but what keeps you moving?
Me moving?
Unajua sometimes unaweza kuwa hii ni funds yako umetenga, but hapa kuna ka emergency kametokea, but hata kakitokea, you don't haugusi hiyo hela ambayo umeset aside for those people. Wewe unatafuta, una deal na emergency yako. What keeps you moving?
What keeps me moving, Kambua, it's my mission na purpose yangu. So utapata unajiheshimu tu, unaheshimu your part, because again, remember, niko pia na program ya watoto wajane, jua kwa sababu ya hao wajane wako na watoto. So niko na program every August. They come to my home, the kids. Yes, they come to my home, nawapatia bursary or hiyo pesa ya Yes, from my savings.
Still from your savings.
So the moment, imagine August, if I've not done that for them, what will happen? Sitakuwa na amani because kuna watoto grow.
Alafu pia watasema maybe tumezoea, mbona hakufanya this time round?
Exactly. So once it becomes your lifestyle, it has become your norm, there is no way. And that's why kama July lazima niende. Unasikia nakwambia, in the next 2, 3 weeks I have to, because it's part of me. So I'm not struggling with it. Kama tu utapata kuna maybe kuna kitu umetenga mahali, let's talk of even your mortgage or rent, whatever it is, kuna mahali umeiweka tu, hata kukua kubayaje hautaishika. So that discipline Will come if you are aligned. Uko na alignment na your purpose, uko na alignment with your calling. But that's why I was saying, Kambua, kama you are not aligned, wewe unaifanya tu for the sake of it. Oh, mwenzangu anafanya, pia wacha mimi nianze kufanya, utakwama because it's not your calling and you're not aligned. But Kambua, the moment you are aligned, utapata hautakuwa na hiyo swali ya where do I get it from, because you may set aside, I know it's August, in the next 2 months inakuja, kids must go to school and they'll come to my compound, na lazima ni travel niende niwapatie nini yao, pesa yao.
Alright. And unajua, yani I just love people with big hearts kwa sababu mtu akikuangalia haezi, unajua in this generation, like labda mwanamke atakwambia, "Ah, nataka kushughulika na maisha yangu, I want to do one two three, I want to," hebu niulize, huwa una identify vipi labda watu ambao wanahitaji usaidizi?
You become very empty.
Unasema, "Okay, this time round I'm going to go with this one and this one and this one." Huwa ni vipi, ni criteria gani labda unatumia?
Number one, Kambua, lazima ukuwe mjane because kama wewe si mjane, inamaanisha mzee wako anaweza toka nje ajikakamue, Exactly.
Hata aingie mjengo.
So I have those challenges pia. Mtu anakwambia, "Oh, but niko na mzee, lakini afanyi, ana mapato.
Mapato.
Yes, but still kama ama ni Exactly, ama amenipotelea, ako Tanzania, ako Uganda, kwa hizo kesi ziko.
Ama ni mlevi, ajitumi.
So hiyo, Kambua, I don't give them priority because to me ni yule mjane yule ajijui, yule ajiwezi kabisa.
Alibaki na watoto and it was so abrupt.
Na watoto, Kambua, Na Kambua, let me tell you, most of the time utapata wajane au watoto pia wako na ulemavu. So imenibidi hata niingie nianze kufanya distribution ya wheelchairs, walking canes, because poverty iko na connection, correlation na ulemavu. I don't know why, but I think kwa sababu Somehow iko na vile nimechunguza napata ni kwa sababu unapata uko na shida ya macho, but because huyu mjane hawezi peleka mtoto kwa hospitali, hiyo macho haitatengenezwa, hiyo cataract haitatengenezwa mapema, inaweza anakuwa kipofu.
Somehow. So inaenda ikikuwa worse.
Mtoto maybe ako na Oh, kitu kama hiyo, because apeleke hospitali inakuwa zaidi.
Autism.
So ulemavu pia iko juu sana kwa category ya wajane. That is the reality. So what I want, ukiangalia hiyo, anyway, rudi tena hapo nimeingia kwa ulemavu, ehe.
Actually nilikuwa sasa nauliza vile umesema, number one, lazima awe mjane.
Lazima ya mjane. Yes. Ya pili ni lazima, for now, for me ni ule mtu tunaweza kuvet, tupate chifu anakuelewa, because unaweza kuwa umekuja hapo na labda hata wewe si wa hapo.
Una pretend.
Yes, it has happened. Unapata umejengea mtu, kumbe mzee alikuwa ako Tanzania. The guy showed up.
Anarudi, anapata nyumba.
Nyumba imejaa hapo na ni kijana mdogo, alikuwa anakaa 30s, but you see sasa nyumba ishajengwa.
Na uwezi bomoa.
Ishajengwa. Yes. So I learned from that also that watu wanaweza jiposition kama wajane. Yes, si mjane, kumbe ni mtu tu ameenda zake, amerudi. Sasa hizo pia iko. So chief pia lazima atakuanga atanisaidia, na niko na fundis wangu, niko na vijana wale wananisaidia kuangalia huko kwa village, kwa county. But my dream ni kutoka kwa county na kwenda county zingine.
So far umefanya kwa kaunti moja ama umeenda counties different?
Nimeenda kwa kaunti moja peke yake, kaunti mali natoka peke yake.
Okay, ambayo ni kaunti gani? We have to say hi to them for producing such a big hearted girl.
I'm humbled, I'm humbled. Homa Bay County.
Homa Bay County.
County, yes.
All right. Na niulize, unajua sometimes things like these, they can be so overwhelming. Does it get to that point?
Oh yes, we are human beings, Kambua. We are. It gets to that level at times. But the difference between my number one, unapata unaishi for others. You stop living for yourself. So unajiuliza, nikiacha hii, I've told you hata fees, sana unafikiria nisipotenga hii, wale watoto watafanya aje?
Watakuwa
You know, it's not about me anymore. Nisipojenga July, oh my God, ule mama, you start Atalala wapi?
Atalala wapi? Kuna kuja season ya mvua maybe,
Kunanyesha sahi, kuna baridi. Yes, kunanyesha, kuna baridi. You already thinking about others, so your life stop, inafaa ina stop kuwa yako, inakuwa yako. Ukiwa uko chini kidogo, unajiuliza, "Hey, I need to be alive because these people depend on me." So the moment umeanza kuishi for others, you will not even get that tired, exhaustion, because exhaustion yako unapata unajua kui.
Kuichangamsha because unasema hapa nikienda hivi, I will lose it and I don't want to lose it. So most of the time you not reach that level because you are living for others, but it's there. At times you feel like you're overwhelmed, but you have to keep going because of others.
Hey, nikiangalia ni time imeenda mbio mpaka nashangaa, okay, how, kwa sababu naangalia niko na takriban tuseme dakika 2.
Dakika 2.
But I would like us to continue. Maybe if we get time some other time we can connect.
I know, it's okay. Next time we'll come back.
Yeah, but nataka kuuliza saizi kama ungezungumza na Miss Ngala wa 20 years ago, ambayo alikuwa 20 years ago, ungemshauri vipi kuhusu maisha, uongozi na kazi?
Ningemwambia huyo Miss Ngala mdogo 20 years, anything is possible and what ile kitu unatafuta pia inakutafuta. Namaanisha ukiweka roho yako kwa kitu, itakuja na itakuja na ikupita hata zaidi, 'cause I think at 20s uko najijua sana, uko na hiyo au hiyo confidence sana, lakini unataka. So ningemwambia that time, ningempea but she knew what she wanted. The only thing is she was not very confident, but ningempea hiyo picture sahi that anything is possible as long as you are focused, you are determined, you can do anything. You can become, because Kambua, I was even recognized as one of the Shujas last year. I don't think Ngala wa 20 years ago angejua kama angekuwa shujaa in the recognition unapewa na president. Apart from that, I don't think Ngala huyo mdogo angejua kama angekuwa, yes, anajua, but hakuwa na hiyo confidence. So I think for me is just to tell people patience, focus, be patient, focus, work hard, be determined, and anything is possible. You can be whatever you want to become if you have your heart in the right place.
Okay. One word to a woman who is listening to you right now, whether young or old.
One word for them?
For a woman, Ambaye anakusikiza sasa hivi, awe ni mdogo, awe umri wake umesonga, ni kitu gani ambacho ungependa kuambia mwanamke ambacho labda akikaa akifikiria, maybe aki apply kita make sense someday?
For a woman. I think yangu ni kwa all the ladies na wanawake wote, irrespective of the age ama uongozi, level ya uongozi wao, ama hata mali huko, hata wale wako shule bado, ni kuambia anything. I think we have all it takes from within. You are enough. Wewe umetosha vile uko. Ni kujiamini, kuwa courageous and continue pushing, continue showing up. God will also show you off.
Alright, najua nimeuliza wanawake, wanaume watasema, "Oh, sijui tumeachwa nyuma." I like finding balance. So labda kwa mwanaume ambaye anakusikiza sasa hivi, what can you tell them? Kwa sababu wengi wao utasikia akisema, "Ai, uongozi wa mwanamke nao." So what can you tell men, na wanaume wanawezaje kulearn ku work together with women for a better tomorrow?
I think for a better tomorrow, Kambua, kuna kitu mwanamke analeta kwa meza ya uongozi, kuna kitu mwanaume analeta kwa meza ya uongozi. Both parties, both genders, we have to work together. Lazima tujiembrace because meza ile iko na wanaume peke yake, Kambua, that meza won't be successful. Meza iko na wanawake peke yake, pia we can't be successful. We need to embrace one another because we all bring different energies, we all bring different perspectives. We need to support, we need to embrace each other.
Alright, mimi nitasema kwamba jamani, muda umenipa kisogo, ningetamani tuzungumze zaidi.
Asante sana.
Imekuwa nzuri and thank you so much for coming.
Thank you. Asante pia.
Mwenyezi Mungu akubariki na uzidi kufanya kazi nzuri kwa sababu whatever you're doing right now, sio kila mtu ako na huo moyo.
Thank you, Kambua. Amen. Amen. Thank you, Kambua.
Thank you so much.
Thank you too for hosting me. Nimeshukuru.
Have a good time.
Thank you too, Kambua.
Alright, msikilizaji, tumekuwa na Miss Ngala ndani ya studio. Umesikia mawili matatu ambayo anafanya. Kwa hivyo natumai kwamba wewe kama ni mwanamke ambaye unataka kuwa kwenye uongozi umepata japo jambo moja ama mawili. Hii ni Staarabika, mimi unaniita Christine Kambua.